Bwana, mambo vipi bwana?
Safi ndugu mtangazaji wa Mnyasa Media.
Mambo yanaenda bwana?
Nashukuru Mungu.
Bwana, bosi wa Simba Mohamed Dewji amesema kwamba anauliza wana Simba dirisha bado halijafungwa, nimlete nani? Hapo nafikiri tajiri anamaanisha nini na tajiri anamtaka nani labda, na labda kweli tajiri anataka kweli mashabiki wamwambie amlete nani mchezaji ndani ya klabu ya Simba?
Unaambia hivi hapo tajiri manake kafurahi. Kama tajiri kafurahi, ni jukumu la mashabiki wenyewe wa Simba kumwambia wanamtaka nani. Ila kwa mimi, kwa mtazamo wangu, kama ndo mfano ningekuwa shabiki wa Simba, mimi ningeambia bwana, nenda pale kabomoa Azam pale Feisal.
Kwa hiyo Feisal ndio alete Msimbazi.
Ndo mashabiki wengi wa Simba ndo mchezaji ambao wanamtaka, sio mashabiki wa Simba, hata sisi mashabiki wenyewe wa Yanga. Kama mtu manake ana power kweli ya kumleta Feisal pale, kila mshabiki anafurahia.
Kwa hiyo unako niambia kwamba Mohamed Dewji mashabiki wamjibu kwamba wao wanamtaka Feisal.
Hilo halina ubishi yani manake, yani ndo furaha ya Simba, mashabiki wa Simba, kama kweli Feisal ataweza kuvunja kibubu pale Feisal, na moyo ipo ndani ya uwezo wake kutoa bilioni 3 bilioni 4 kuwashikisha Azam ni kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wake kabisa. Sasa ukashawauliza namtaka nani, namtaka nani? Sasa wamwambie tu bwana, sisi bwana Feisal ndio tunamtaka.
Feisal anamtaka. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba Simba namna ambavyo inasajili mpaka hivi sasa na ukiangalia Yanga ambavyo imesajili, wewe mizani yako unaionaje hapo?
Mimi naona Simba inasajili vizuri, inasajili vizuri japo sijaiona kwa wazi kabisa hivi, sijapata mechi yao kuiona kwa wazi, lakini na imani kwa wachezaji ambao waliosajili ni wachezaji wazuri, ni wachezaji ambao watakuja kuleta kitu ndani ya timu.
Bwana Selemani Mwalimu anatoka Wydad Casablanca anakuja Simba. Watu wengi wanajiuliza kulikoni Wydad mpaka Simba. Wewe unadhani nini hapa? Selemani Mwalimu anarejea ndani ya klabu ya Simba hapa nchini Tanzania.
Mimi nafikiri ni mchezaji mwenyewe ndo kachagua, manake alipoulizwa bwana, wewe tunaona kwa wakati huu hatuwezi kukutumia na kutokana labda na sisi idadi ya wachezaji wa kigeni imezidi, wewe unachagua kwenda klabu gani? Angechagua kama klabu nyingine angeweza kwenda, ila yeye amechagua kuja Simba. Ni kitu kizuri kwake, amekiona manake ni Simba ni klabu kubwa, mchezaji yote anatamani kuja kucheza pale.
Wydad imezidiwa na Simba. Simba iko juu dhidi ya Wydad kwenye nafasi za ubora barani Afrika. Labda hilo linaweza kudhihirisha kwamba Selemani Mwalimu ametoka timu ndogo kwenda timu kubwa.
Amezidiwa sawa Wydad, lakini kimafanikio Wydad amemzidi Simba. Wydad ana vikombe viwili sikosei, kitu kama hicho. Umeshaona Simba hana kikombe hata kimoja. Ila kwenye lenki ya mafanikio manake ya Simba amemzidi. Yaani kwa kifupi manake mwalimu sijui Selemani Mwalimu au sio? Yeye kwake ni anguko. Ila kwa sababu anakuja kwenye timu ambayo pia akipambana manake anaweza kuonekana na akaendelea manake kwenda mbele zaidi. Sio kitu kibaya, anarudi kwenye timu bora.
Kwa hiyo maamuzi aliyofanya kuja wekundu wa Msimbazi Simba ni maamuzi mazuri.
Ni maamuzi sahihi kabisa.
Na moja ya jambo ambalo Simba wataka walifanye bwana, walitaka wamnunue moja kwa moja Selemani Mwalimu, lakini Wydad wamekataa, wanataka kumtoa tu kwa mkopo. Hili linamaanisha nini?
Ni mchezaji unajua, Selemani Mwalimu ni mchezaji mzuri. Hilo wala tuna nini, mmoja mchezaji mzawa ambao ni mchezaji mzuri, ana kipaji cha hali ya juu sana. Kwa hiyo hata wale Wydad wenyewe wameona Wydad sio kama wamependa kumwacha, yani aje wamtoe kwa mkopo. Wydad ni kwa sababu manake wamebana manake na kanuni yao ambayo ya ndani ambayo ya ligi ambao wachezaji wao wamezidi. Umeshaona, kwa sababu hapa tayari wao wameongeza ongeza wachezaji. Kwa hiyo wameangalia ni nani ambao tunaweza manake tukamtoa ili tusiathirike. Wakaona ni yeye Selemani Mwalimu. Kwa hiyo huku amemtoa huku, huku akikipiga huku akikiwasha, utasikia dirisha dogo wanamrudisha.
Bwana Khalid Aucho amedondokea ndani ya timu ya Singida Black Stars. Katoka Young Africans kaenda Singida Black Stars. Bwana, hii inamaanisha nini? Na je, Young Africans wamefanya maamuzi sahihi ya kumwacha Khalid Aucho?
Alo, kwa Walidi mwanangu, mimi naona maamuzi sio sahihi. Kwa sababu nimeangalia mchezo wa ule wa juzi, mchezo ambao wa kirafiki na leo umeshaona Lion Sport.
Lion Sport pale.
Yaani ni mchezaji ambao manake aliokuwa amekuja kama kureplace. Mimi naona kama bado tuna safari ndefu, tutamkumbuka Khalid Aucho kwa kweli.
Acha bwana.
Khalid Aucho alistahili yani manake kuendelea kuwepo kwa misimu miwili mbele. Alistahili kuwepo.
Alistahili kabisa yani.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Musa Barakonte hawezi kuvaa viatu vya Khalid Aucho ndani ya klabu ya Young Africans?
Alo, sijui yani mimi sijui manake, maana unaweza ukasema sana alafu ukakuta mchezaji anakuja manake anakupa kitu kingine, alafu mwisho wa siku ukajikuta manake unashindwa kuyameza matamshi yako. Ila kwa mimi nimemuona ni mchezaji wa kawaida sana. Mchezaji wa kawaida sana, huwezi kumfananisha. Yaani pale hata Duke mwenyewe hawezi kumfikia.
Ah?
Yani Duke anakiwasha vizuri. Hata yule muda mwenyewe aseme ashuke acheze dimba la chini hawezi kumfikia.
Kwa hiyo kuniambia kwamba Musa Barakonte ni garasa?
Pale mwanangu tumepigwa za uso, mimi na uhakika kabisa.
Acha masala bwana.
Za uso. Pale tumechezea za uso, ni uhakika kabisa kwa 100% kabisa. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Umeona ule mpira unaocheza Yanga ule? Ule mpira ule, yule kocha Krismasi afiki yule.
Ah?
Ule sio mpira wetu. Ule sio mpira wetu. Mimi ndo nataka nikwambie ule sio mpira wetu.
Wewe bwana mechi moja tu bwana unasema kocha Afrika Christmas.
Si hatuchezi vile bwana. Nakwambia hivi, mechi moja mazoezi ni wamekaa siku ngapi bwana? Kama manake ni ile Yanga ambayo tunajua sisi manake tungeiona tu. Ule sio mpira wetu. Kama ndo Yanga inacheza vile, basi yule kocha manake ajiandae.
Ah?
Mabegi ya poti. Nakueleza hivyo kweli.
Uifolze?
Ajiandae. Mabegi yake kabisa tanguliage ya poti. Afiki yule Krismasi, mimi nakwambia, na utakuja kuamini yani afiki yule pale kwenye ngao ya jamii. Sasa hizi ngao ya jamii tayari manake wameshabadilisha.
Simba na Yanga sasa.
Sasa hizi kinapigwa Simba na Yanga mechi moja. Utakuja kuniambia ndugu mtangazaji.
Kocha kuniambia kwamba Folz mechi ya dabi inaweza kumfukuzisha.
Hayupo katika level ambayo ya kufundisha Yanga yule. Mimi nilishaongea toka mwanzo. Mimi nimemwangalia ni wa kawaida sana. Yaani mpira ule ambao anaocheza ni wa kawaida sana yani. Yanga inacheza mpira ambao wa kawaida sana. Kawaida sana. Umeshaona ni kawaida sana.
Au ile alikuwa anatuma tu salama na sisi mitambo.
Unatestije mitambo kule ile ni kama mashindano ujue. Kwa sababu watu wamewaalika mpaka wameandaa kikombe. Ni mashindano, utatestije mitambo? Pale watu tunatakiwa tuone manake uhalisia wetu. Sawa, timu imeshinda, lakini imeshinda shinda vipi? Hilo lazima uangalie imeshinda shinda vipi? Imecheza mpira mzuri. Sisi tushakumfukuza kocha, kashinda mechi 5 mfululizo. Kashinda mechi, lakini tulikuwa tunaangalia timu inacheza vipi mpaka inashinda. Unashinda kigoli kimoja na unashikilia roho. Unategemea nini? Mechi ya 5 kabisa yule kocha yule ndo kashinda goli 3, lakini siku hiyo mabegi yake alitangulia ya poti.
Ah?
Sisi tuna mpira wetu, tuna inaitwa mpira wetu tunaotaka. Sasa kama anatuchezea mpira kama ule pale ule, yaani mradi tu liende afu unashinda. Si hatuko hivyo. Sisi tumeshazoea la bwana.
Mmeshazoea raha.
Tumeshazoea la.
Hamtaki kuumia.
Yaani kabisa yani mimi nakwambia kabisa. Yanga waandae kocha mwingine.
Kwa Simba vipi hali yao unaionaje?
Simba takiwasha tu. Simba sana wachezaji wazuri amesajili. Simba mbona amesajili vizuri. Mimi yani sina dauti na Simba. Simba amesajili vizuri. Simba safari hawataki dharau. Sasa sisi kama tutaleta dharau ndio mwisho wa siku sasa manake kilio kitaanza kwetu sisi. Na siku zote anakwambia hivi, anaofurahia mwisho ndo anafurahia kweli kweli. Na anaulia mwisho unalia kweli kweli.
Ah?
Sasa yani sisi manake ndo tutalia yani manake vibaya kweli kweli. Wasipokuwa makini.
Kwa Simba amelamba dume.
Usajili ambao manake wachezaji wawili tu ndo wanawaka, sasa ndo usajili gani?
Kwa hiyo unamaanisha Simba amelamba dume.
Wachezaji wawili wanawaka.
Unamaanisha Simba amelamba dume.
Simba amelamba dume kama Soa nani asomjua Soa? Nani asomuelewa? Wana wachezaji ambao manake ni unaona kabisa ni kuwa manake hapa. Na sasa hivi hapa na japo sina uhakika sana lakini najua ni ukisikia za chini chini uje tayari. Golikipa yule ya Yakubu sijui nani Tanzania 1. Maana yule saizi ni Tanzania 1.
Wa JKT Tanzania.
Ni Tanzania 1, muite Tanzania 1. Si ndio kipa wetu achani yule? Pale Dilidan. Sasa kuna nini manake? Yaani hata Kamara manake akiumia dogo anachukua ni manake usikani. Wana yule pale bado na yule dogo nani yule? Sio mbovu yule. Huyu nani huyu dogo huyu kipa namba 2 alikuwaga huyu.
Alisalim.
Ali Salim bado yupo. Kwa hiyo yani ukiangalia Simba safari wameamua kuitengeneza timu yao ni maana kivingine kabisa. Tofauti na ambavyo unavyotoa. Na tajiri ndo kama hivyo anasema, niambieni mnamtaka nani? Tajiri tayari kashalewa.
Kwa hiyo tajiri mmoja anyang'anywe pochi la hela sasa.
Tajiri kalewa. Tajiri yani kalewa, tajiri kalewa yani afu miela kaiacha hapo mezani. Semeni mnamtaka nani? Kuna nini tena?
Watu nasikia wanamtaka Faisal bwana.
Hata mimi ningekuwa mshabiki wa Simba ningewaambia ni Faisal moja kwa moja. Faisal moja kwa moja yani ndo kipenzi manake cha Tanzania kwa sasa hivi. Umeona? Na sasa kama wanampata Faisal kwa kweli.
Itakuwa ni balaa.
Itakuwa balaa.
Itakuwa balaa kwa kweli.
Azam wanaweza kumpeleka Feisal kwa mkopo Simba?
Eh?
Azam wanaweza kumpeleka Feisal kwa mkopo Simba?
Babu, kwenye masuala ya pesa hakuna kinachoshindikanika.
Manake Feisal akamtoa kwa mkopo aende kwa mwaka mmoja.
Nasema hivi, kwenye swala la pesa hakuna kinachoshindikanika. Oh, mashabiki wa Simba mwambie bwana mzee, yote umefanya. Wewe utajua utamalizana nao vipi Azam. Tunamtaka yule mtoto.
Wamlete Feisal.
Uone. Kwenye pesa hamna kinachoshindikanika. Yaani ni uhakika.
Bwana, shukrani sana.
Asante.